Ni Agasti 6 mwaka 2022, kwao wanaitambua kama siku ya kimataifa ya mwananchi ama wananchi. Kutoka katika dimba la Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ni rangi za manjano ambazo zimetawala leo. Mambo kunoga kwao, wanasema ni beauty beauty. Naitwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera James TZA. Ungana nasi tuzungumze na mashabiki wa Yanga, wao ni wananchi, wana nini ya kusema? Hebu tuwasikilize.
Manara kafungiwa, lakini furaha bado iko pale pale, ushindi upo pale pale, na kila kitu kipo pale pale. Kama amefanya majungu amefungia, wala haina shida. Wakati upo upande wa pili walisema huyu ni mlemavu, lakini kaja upande mwingine amefungiwa, sio mlemavu, haina shida, lakini furaha iko pale pale. Mtangazaji atakuwepo mwingine, msemaji mkuu, wala haina shida. Furaha yetu itakuwa pale pale. Wachezaji ni wazuri tuliowasajili. Tulikuwa na suluhu nyingi sana mwaka jana, lakini mwaka huu hakuna suluhu hata moja, ni ndani na kimataifa hakuna suluhu.
Ni kweli leo siku yenu, lakini inasemekana ama inavyoonekana kama ni wanyonge wanyonge hivi, amuamini.
Hapana unyonge, hakuna unyonge. Uwanja ushajaa, unyonge wa nini? Uwanja ushajaa, hakuna unyonge hapa.
Lakini jezi nazo zinakosolewa sana. Why?
Kwani wao wanazo? Wao mbona wamechubua nembo wakabandika nembo nyingine? Wana jezi mpya.
Umetisha. Uzi mpya, wachezaji wapya, soka jipya, uwekezaji mpya, si ndio baba?
Ndio.
Anza kwa majina yako.
Naitwa Mohamed Mandoyo, natokea Lindi mjini. Nipo na mwanangu hapa, tumekuja kuangalia kikosi chetu kipya.
Kuna mtu kaniuliza kasikia kama umejitambulisha Mandonga ama lakini Mandonga na
Mandoyo sio Mandonga. Mandonga namfahamu, ni mpiganaji. Na mshabiki wetu yule.
mshabiki wenu yule.
Mimi namkubali, ipo siku atafanikiwa.
Unamkubali sana. Hebu ielezee dunia leo na walimwengu kwa ujumla ambao wanawafuatilia moja kwa moja kutokea katika hapa dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Yaani kwa wale wapenzi wa Yanga ambao bado hawajafika uwanjani, wapo njiani, wajitahidi kuwahi. Kama foleni kubwa wachukue bodaboda ili wawahi, sababu kuna mambo mengi watayakosa. Sababu leo ni siku yetu wananchi, tuna jambo letu. Kwanza hatuandai kikosi, tunaboresha kikosi. Na wengi wataamini leo. Japokuwa upande wa pili wanasema bado hatuwawezi, usajili wao ni mkubwa, wao ni wakubwa kwenda kafu. Ila kwa kuzaliwa Yanga ni ya kwanza. Pili, kwa safari hii tarehe 13 yule kocha kama ana akili timamu asiingize timu uwanjani.
Kwa nini?
Yaani kikosi cha Yanga kile nikiangalia kuna Makambo, kuna Mayele, kuna dogo wetu Faisal mtoto wa Zanzibar, kuna Aziz Ki, kuna Morrison. Hakuna beki wa kuzuia tena pale.
Ujio wa Morrison kwako kwa mara ya pili umekugusaje?
Morrison uwanjani ni mzuri sana. Morrison ni kama na maovu yake nje ya uwanja. Sisi dadi sisi uwanjani. Kwa sisi yule Yanga anatufaa. Hata alipotoka sisi hatukuwa ni sawa yule aondoke. Ya sababu yeye ameamua na ana ushahidi kweli ameshinda kesi na kweli ameondoka. Na kama leo amerudi nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nampa mkono miwili.
Kwa hiyo mnawaambiaje wale kwamba tarehe 13?
Tarehe 13 wasitie timu uwanjani.
Kwa nini?
Wakitia timu uwanjani makosa 5.
Sababu ya jezi zao.
Mayele alikuwa hajapata mtu wa kusaidia kazi yake kufanya. Mayele alikuwa anarudi nyuma akatafuta mipira ili akafunge. Sasa hivi kazi yake ni kufunga tu. Makambo atafunga, Mayele atafunga, Faisal atafunga. Aziz Ki atafanya kazi hizo zote. Atawapasia, baadaye atamaliza mwenyewe. Sababu sio mchoyo. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Kwanza tukutegemea kutokana na ukubwa wake, kama atakuwa anatoa pasi za mwisho ili wenzao wafunge.